Kazi ambayo wamefanya njema kutuongoza vema. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, Your Excellency Professor Kithure Kindiki, Deputy President of the Republic of Kenya, the Speaker of the National Assembly, all members of Parliament led by the majority leaders, the National Assembly and the Senate, the governors present, led by the Governor, Narok County, all cabinet and principal secretaries present, all mourners that have come to pay their tribute to our loved departed ones. Your Excellency, would like now to eulogize our departed loved ones who are here, and allow me to start with the family of Honorable Johana Ng'eno. So allow me to invite the family who we had agreed would represent and come and just stand here as we do the eulogies or eulogize them with a tribute. And the tribute is going to be handled or read by Naiyanoi Ng'eno Ntutu. Tuwapigie makofi tafadhali wakija, the family, the immediate family of Honorable Johana Ng'eno, to pay tribute to the Honorable departed Johana Ng'eno. Karibuni.
Good morning. I'm going to read the tribute. Mpenzi wangu Johana, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Kama ilivyoandikwa katika Biblia, Ruth 1:16. Usinisihi nikuache, nirejee nisikufuate. Kwa maana uendako nitakwenda, na ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwa mama yangu mpendwa, Mary, ujue nitabaki kukujali na kukuheshimu kama mama yangu mwenyewe. Kwa watoto wetu, Cheruto na Chesang, baba yenu aliwapenda sana na kumbukumbu zake zitaendelea kuishi ndani yenu. Na kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana, ulipendwa na utakumbukwa daima. Asanteni.
Asante sana